Actually, mabadiliko ambayo nilikuwa natamani kuona ni mabadiliko yatokee tofauti na nyuma, kwa sababu nyuma watu walicomplain kwamba kuna tuzo moja iliwekwa Rihama nafikiri na mtoto mdogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaleta vikwazo kwa wanatasnia ambao wametutangulia, kwa sababu hata sisi kina Wolper kuna wakubwa wetu ambao walitutangulia ambao tumewaona na ndio maana sisi tukaingia kwenye filamu. So nafikiri itifaki izingatiwe, tuheshimiane na waheshimu watu ambao waliotangulia. Na sina maana kwamba kwa ajili watu wametangulia ndo wapate hata kama wafanye kitu kizuri, hapana. Maana yangu ni kwamba je, unaposhindanisha kitu fulani na watu fulani, yani kwamba mtu ameigiza tu filamu moja, umeelewa? Au ameigiza maigizo, sio kwamba amefanya kazi, amefanya maigizo afu unakuja kumshindanisha na mtu ambaye amefanya kazi si chini ya miaka 20. Hiyo kidogo inapunguza ule ukubwa wa zile tuzo na kuona kwamba ni figisu tu au ni mtu fulani kaandaa kwa ajili ya kushusha watu fulani, kwa sababu sometimes tuzo zinaweza zikakushusha au kukupandisha. Yeah, kwa hiyo waweke usawa, lakini pia waweke heshima katika hili, wasidharaulishe watu kwenye hili swala.
Sawa, wapo wasanii ambao wakikosa tuzo huwa wanalalamika na hata kuzisusia zile tuzo kwa sababu wakiamini wao ndo wanatakiwaga kuwa washindi. Hilo pia unalizungumziaje?
Kwanza binafsi yangu mimi, naomba nijizungumzie mimi. Binafsi yangu mimi sijawahi kuamini katika tuzo. Yaani sijawahi kuamini, sijawahi kuzifagilia wala kuzishobokea. Na ndio maana hata katika categories ambazo zile tunawekwa, alafu tunaambiwa tuposti, sijui tuombe mashabiki watupigie kura. Mimi sijawahi kuposti hata siku moja. Na karibuni tuzo mbili nimeshapewa huko, sijui za fashion za nini, lakini sijawahi kwenda kusema kwamba naenda kupokea, kwa sababu cha kwanza unakuta mtu kaandaa, unaona yani mtu unayeshindanisha naye mbona kama huyu anataka kunishusha nani yangu, yani kushusha thamani yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi kwa mimi binafsi sijawahi kuweka kipaumbele kabisa katika tuzo. Lakini pia kuna mtu mwingine anaamini katika tuzo. Anaona kabisa kwamba yani tuzo akipewa yani yeye ndo mtu mkubwa, ndo kaweza, ndo kafanya yani kuzidi wale wengine. So kwa wale ambao wanaamini katika tuzo, kwenye tuzo wataumia. Ni lazima kuumia kwa sababu mara nyingi zinakuwaga hazina usawa. So ombi langu ni kuwaomba hawa wanaoandaa na wasimamizi wa hichi kitu waweke usawa, bila kujali kwamba huyu akiitwaga kwenye mikutano anakuja, sio kwamba kwa ajili huyu anakuja kwenye mikutano yote basi tumpe tuzo na kati ya stahili. So waangalie tu usawa, na hizi tuzo zitaheshimika, zitapendwa na tutaziabudu, yani tutaziweka kipaumbele kama kitu kingine. Kama leo hii mimi ni mfanyabiashara, si ndio? Nimeweka kipaumbele vitenge vyangu kwa sababu vinanipa mimi kula. Umeelewa? Ndio maana navithamini, navipromoti. Hata mtu asiyethamini kitenge anakithamini leo hii kwa sababu ya ile promo yangu ya kitenge. Kwa hiyo kama utaweka uthamani katika hizi tuzo, basi tutathamini.
Okay.
Umeelewa? Yeah, hivyo.
Wewe utashiriki?
Kushiriki as in, kama kushiriki kwa sasa hivi sitoshiriki kwa sababu muda mrefu nimebase kwenye series na biashara.
Utachukua fomu labda na
Umeelewa? Kwa hiyo sijafanya filamu ya kwangu peke yangu. Nilifanya ambayo ipo ndani kwa sababu nimeiweka ndani kwa sababu kiasi ambacho mimi wametaka kunipa hata robo ya ile niliyotumia ainini. Si umeelewa? Haifiki. So siwezi kushiriki kwa sababu tayari sina kazi ya kusema kwamba zaidi nitajiumiza tu. Wapo watu ambao wamefanya kazi. Mimi nilikuwa niko busy na biashara. Okay, let's say nilikuwa niko busy labda na kulea. Kwa hiyo nitapeleka kazi gani? Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaacha wenzangu, nitasoma, nitaangalia wamepata kwa ajili gani, ni kazi gani, ina ubora gani ndio maana wamepata tuzo. Na mimi next time nitafanya ubora zaidi au zaidi yao au kama wao ili niweze kupata hiyo tuzo. Lakini kwa sasa hivi sijaziwekea maanani sana kwa sababu bado sina kazi ya kusema kwamba naipeleka, naitambulisha, labda kazi nilizoshirikishwa.
Kitu cha kwanza kilichonifanya nishiriki Kwanza mimi ni mwigizaji, kwa hiyo tuzo zinanihusu, lakini ni namna ambavyo sasa hivi serikali imeamua kuandaa hizi tuzo ama imeamua kushiriki kwenye hizi tuzo. Kwanza zina uwazi wa hali ya juu, ukweli umenyooka na kila kitu kipo wazi kutokana na jinsi ambavyo wameamua kuweka mchanganuo. Lakini pili, utajijuaje wewe ni nani kwenye kazi yako bila vitu kama hivi? Iwe music, iwe film, inahitaji tuzo. Nchi mbalimbali kupitia kwa wenzetu ambao wametutangulia mbele, tunaona kabisa kwamba ili ujue kwamba nafasi yako ya mwaka jana na mwaka huu kwenye kazi yako, hii ni biashara. Biashara yote ina hasara na faida. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mwaka huu nimeingiza faida ipi na hasara ipi, na nini nimefanya, na ambao wananunua kazi zangu, mashabiki zangu, mimi ni nani kwao, wananichukuliaje au wananipokeaje, ni katika hizi tuzo. Kwa hiyo naamini leo tuna Simba na Yanga na ziko hapa kwa sababu ya mchuano. Kwa hiyo kupitia hizi tuzo tutarudi katika sehemu nzuri ya kupambana, hasa kuinua soko zima la filamu. Kwa sababu kila mtu atasema mwakani kuna tuzo, nifanye nini? Kwa hiyo ubunifu, akili, upana wa kufikiria jambo, kufanya kitu kizuri itakuwa ni kwa wingi kuliko hapo nyuma.